Yanatupa faida iliyokuwa kubwa kabisa. Msalie Mtume. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza daima tumwelekee yeye, na katika hali mbalimbali ambazo zinazoonekana katika ulimwengu huu haziji kama ni maafa au ni maradhi au mengineyo, ikiwa ni mabaya katika nafsi ya mwanadamu huyu, basi bila shaka ni ukumbusho kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumweleza na kumwambia huyu mwanadamu ya kwamba rudi kwa Mola wako, mjue Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, fata sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, bada dhi bidi, anasema Subhanahu wa Ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, ufisadi umedhihiri katika bara na bahari, bima kasabat aidi nnas, kwa yale yaliyochumwa na mikono ya mwanadamu, liyudhiqahum, ili aonyeshe baadhi alladhi amilu, baadhi tu ya yale madhambi au makosa waliomfanyia Allah, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudia kwa Allah kwa toba nasuha, kwa amali njema na kumhofu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ufisadi huu unaweza kuwa kwa njia ya maradhi, kwa njia ya maafa, labda tetemeko, labda volkeno, labda mafuriko, labda kadha. Lakini pia tunazungumzia leo maradhi ambayo yanajulikana na kila mtu, virusi wa corona. Haya maradhi hayajaja isipokuwa ndugu zangu Waislamu kwamba ufisadi umejaa katika ardhi, dhulma zimetapakaa, maasi mbalimbali yametapakaa, pombe imejaa, uzinzi umejaa, riba inaliwa na mengi mengi sana ambayo tunayajua na yale ambayo hatuyajui yamekuwa sababu ya kustahiki si wanadamu maafa mbalimbali ambayo ni sababu ya kuleta dhiki katika maisha ya mwanadamu huyu. Na sababu kubwa kabisa ni kwamba watu leo wamekaa mbali na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Laiti kama wataufuata Uislamu kama anavyotaka Allah mtukufu, basi bila shaka wataokoka, watajikinga na kila ambalo linaitwa baya, kwa sababu Allah mtukufu anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na atakayeupa mgongo ukumbusho wangu basi bila shaka atapata maisha ya dhiki. Dhiki hii inakuja katika hali zile zile, maafa, maradhi na mengineyo. Lakini pia tukirudi kwa Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, tukamhofu Allah mtukufu, sababu mojawapo miongoni mwa sababu ambazo zitaondoa maafa, zitaondoa ubaya ni kurudi kwa Allah kwa taubatin nasuhatin qabla al-maut, qabla al-faut. Turudi kwa tauba ilikuwa ya haki kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba ya kweli, tauba ya dhati kabisa kwa Allah kabla maafa hayajatufika, kwa sababu mojawapo miongoni mwa sababu ambazo Allah mtukufu, ndugu za Waislamu, ameziweka ziwe sababu za uokovu ni uchamungu. Allah mtukufu anasema, ndugu za Waislamu, wayunajji llahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum su wala hum yahzanun. La ilaha illa Allah. Msalie Mtume anasema subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atawaokoa wenye kujikinga. Kinga hii ndugu za Waislamu, kabla haijakuwa kinga ya kuvaa maski usoni, kabla kinga hii haijawa ni dawa ambazo utazinywa, kinga hii kabla haijawa ni kinga katika kinga za kidunia, kinga ya kwanza kabisa ni kumjua Allah mtukufu, ni kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allaha ma'al ladhina taqaw, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na wale wanamcha subhanahu wa ta'ala, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah mtukufu anasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaokoa wenye kujikinga kwa ajili ya kufuzu kwao. Watafuzu hapa duniani kwa kupata afya njema, maisha mema, maisha yasiyojua dhiki. Tena Allah mtukufu anasema hao hawatopata uovu, la yamassuhum su. Su hapa ndugu zangu Waislamu, maana hawatopatwa na ubaya wote. Ubaya huyo ndugu zangu Waislamu ni haya maradhi ambayo yanayotukabili leo, maradhi ya virusi au virusi ya corona. Kinga hii inatakiwa tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema mwanzoni, ufisadi haudhihiri isipokuwa kwamba watu wamekaa mbali na Allah mtukufu, na kama tutarudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maafa yataondoka yenyewe. Tukashikamana na Uislamu wenyewe, tukashikamana na sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi bila shaka maafa haya yataondoka moja baada ya nyingine. Tutaishi katika hali ya raha, tutaishi kwa wema, tutaishi bila maafa haya. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile Anatuambia kwamba bila shaka tumeumba dunia hii tukaumba watu juu yake kwa sababu ya kuwapima. Akasema subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ndio ambaye ameumba uhai na umauti ili apate kukujaribuni. Majaribio yapo mengi ndugu za Waislamu, majaribio katika nafsi yako, mtihani kwa watoto wako, mtihani katika mali zako, mtihani katika kuleta maradhi na maafa ambayo yatapambanua, yatajua huyu mcha Mungu, huyu hapana, yule kadha, huyu kadha. Na Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini? Tulete amali zilizokuwa nzuri na sio kwa idadi. Lakini pia Allah mtukufu amesema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf, bila shaka tutakujaribuni kwa kipande au chembe chembe ndogo tu ya hofu, wa naqsin min alamwali wal anfus. Anasema subhanahu wa ta'ala wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi wal ju', na vile vile njaa. Lakini hofu hapa tunapoizungumzia ndugu zangu Waislamu ni haya maradhi ambayo yametapakaa. Leo imefika watu ndugu zangu Waislamu hadi kuanza kusema labda mwaka huu siendi kuhiji sababu ya maradhi. Naam, kinga ni wajibu, lakini pia kama turudi kwa Allah mtukufu, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atayaondoa haya. Al-khawf, hofu imejaa kila pahala. Kila mtu anaogopa kwamba leo kuna maradhi. Huenda ukamwogopa hata mtu wako karibu akitoa chafya tu, isiwe chafya hii ni corona. Labda ndugu yako kidogo msikitini nyuma yako mstari wangapi amekohoa, isiwe hii ndiyo corona. Nini? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu tumesahau at-tawakkul ala Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, ingelikuwa kweli mnamtegemea Allah haki ya kumtegemea, la razaqakum, angekuruzukuni kama yarzuqu at-tayr, kama anavyoruzuku ndege, taghdu khimasan wa taudu bitana, toka tumbo tupu anarudi kiwa amejaa. Lakini riziki ndugu zangu Waislamu sio lazima iwe chakula, huenda ikawa ni afya ambayo utaipata. Angalia, corona ni maradhi, lakini pia ucha Mungu ambao unaweza kufanya unaweza kuwa ni afya. Riziki ambayo unaweza kuipata kupitia ucha Mungu inaweza kuwa ni afya ambayo unaweza kuipata, au Allah mtukufu akakukinga mbali kabisa na maradhi. Sasa vile vile ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu anatutaka sisi Waislamu tuchukue tahadhari. Tahadhari ipi? Ya kwamba ikiwa unajua kwamba hapa hala fulani kuna maradhi fulani, basi usisogee, hasa tunapozungumzia maradhi yenye kuambukiza. Allah mtukufu anasema ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, enyi mlioamini chukueni tahadhari zenu. Tahadhari katika kila jambo, ikiwa muamala wa pesa au kadha au kadha, hasa inapokuwa hali ni hali ya maradhi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi hii ina maana kubwa kabisa ndugu zangu Waislamu, akituelekeza kwamba mtaposikia kwamba sehemu fulani kuna maradhi, basi msiende huko, na kama mpo ndani ya mji ambao umepata maradhi yenye kuambukiza msitoke. Akasema sallallahu alayhi wasallam, idha sami'tum bit-ta'uni, mkisikia kwamba sehemu fulani kuna tauni, biardhin kadha, katika ardhi fulani, fala tadkhuluha, basi msiingie katika mji huo. Wa idha kuntum fiha wa idha waqa biardhin antum fiha, na kama tauni au maradhi yote ambukizi, maradhi ya hatari yatakuwa katika mji ambao nyie mpo ndani yake, fala takhruju minha, msitoke humo. Kwa sababu gani? Mtapelekea nyie kuangamiza wenzi wenu, mkawaambukiza wenzi wenu, hatimaye ikawa maradhi yanatapakaa kila pahali. Kwa hivyo hata mtu binafsi mwenyewe ikiwa ana maradhi haya achukue tahadhari kwamba unaweza kuua, na kuua Muislamu mmoja ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la an tuhdama al-Kaaba au kama jaa fi al-hadith, ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Kaaba al-musharrafa ibomolewe kipande kipande, jiwe jiwe, ipukutike, kuliko kumua nafsi moja, nafsi muumini moja kuiua katika hali. Kwa hivyo unapokuwa na maradhi kama haya, basi jitahidi ujikinge kwa kinga ambazo zinazojulikana. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mkisikia kwamba katika ardhi fulani kuna maradhi ya ambukizi, basi msiingie, msiende huko, na kama mpo ndani yake msitoke, msije mkawa mkaambukiza wenzi wenu.